Ninaitwa Mchungaji Dotto Philipo. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho amenipatia siku ya leo. Tuko katika mfululizo na mwendelezo wa masomo yetu kama tulivyosema, na leo ninakuja na somo zuri linasema Yesu katika pambano la mwisho. Yesu katika pambano la mwisho. Natamani nikualike tunapokwenda kuomba ili nguvu ya Mungu iweze kutuongoza. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, utukufu na heshima ni vya kwako. Bwana, tunakuja mbele zako tukitumainia ya kwamba utatuongoza katika mahubiri haya. Naomba kitu kimoja Bwana, Roho wako anitumie kama chombo katika kuwasilisha hili somo kwa watoto wako. Endelea kuwa nasi ni katika jina la Yesu, amina. Kama nilivyosema hapo awali ya kwamba katika mwendelezo wa masomo yetu ambayo yanakwenda kwa jina la Nimekombolewa, katika kitabu cha Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 28 anasema, kisha Yesu aliona kwamba yote yalikuwa yametimia. Yesu katika pambano la mwisho. Kumbuka katika kitabu ambacho ni cha Yohana 19 mstari wa 30, Yesu akasema imekwisha. Na sisi tutajikita zaidi katika neno imekwisha. Imekwisha. Nipe dakika chache tu kwa ajili ya kutafakari hili neno, tukiangazia pambano la Yesu katika miisho yake. Yesu katika pambano la mwisho. Nikupe historia kidogo. Mwandishi wa kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, ni mwandishi ambaye ni Yohana mwenyewe, lakini anatuelekeza nini? Anatuonesha jinsi Yesu ni nani. Yesu ni nani halisi, asili ya Yesu na Yesu na nguvu na mamlaka na historia yake ya ukombozi. Ndiyo mwandishi, lengo kuu la mwandishi ni kutuonesha sasa kiini cha Yesu. Yesu ni nani katika maisha yetu. Cha kwanza amejibu Yesu ni nani katika kitabu cha Yohana 1 akasema, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu, naye neno alifanyika mwili. Kwa hiyo tunakuja kuona ya kwamba mwandishi wa kitabu cha Yohana anatuambia Yesu Kristo asili yake ni Mungu na alitoka kwa Mungu, lakini alifanyika nini? Alifanyika mwili. Kwa tunapoangazia katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30, wakati Yesu alisema ya kwamba imekwisha, ni lazima tujue historia ya Yesu Kristo ya kwamba ametoka wapi. Ndipo lengo langu, natamani nikwambie kabla hatujaenda kuangalia imekwisha Yesu katika pambano la mwisho, ni lazima tuangalie jinsi gani hili pambano limeanza. Ndio maana Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndilo kusudi langu la leo. Yesu wakati anazaliwa alipitia changamoto. Kumbuka hii vita ilianzia mbinguni. Yesu wakati anazaliwa kuwa mtoto mdogo sana, shetani alijaribu kumtafuta amuue. Angalia hili pambano linaendelea. Hili pambano katika pambano la Yesu katika miisho yake. Yesu Kristo alianza pambano mbinguni. Yesu Kristo aliendelea na pambano hapa kati ya uovu na wema, shetani na Yesu Kristo. Nani ambaye atadhihirisha tabia ya Mungu? Pambano linaendelea kati duniani, lilikuja kuendelea. Kuzaliwa kwa Yesu liliendelea. Hili ni pambano ambalo lilikuwepo, liliendelea. Lakini sio hivyo tu, wakati Yesu sasa anaelekea msalabani, anaelekea Kalvari, hapo ndipo somo letu litajikita. Hapo ndipo somo letu litajikita. Yesu katika pambano la mwisho. Ukisoma katika historia vizuri kabisa, wakati Yesu Kristo anapelekwa kwa Pilato, kwamba kulikuwa na mambo kadhaa. Tunaangazia bustani ya Gethsemane. Bustani ya Gethsemane. Bustani ya Gethsemane. Nataka nikuonesha kwamba Yesu Kristo alitoka machozi, alitoka jasho la damu. Alikuwa amelemewa ile hukumu ambayo wanadamu walihukumiwa kwa ajili ya kufa milele. Yesu Kristo alivumilia katika mateso, alivumilia hapo bustani ya Edeni, alipitia changamoto ngumu ambayo hata mimi siwezi nikaieleza. Siwezi nikaeleza jinsi Yesu alipokuwa na hukumu ya ulimwengu. Kumbuka alifanya hukumu ya ulimwengu. Yeye alikuwa ni mwenye haki, mwanadamu alipoteza haki, lakini hukumu ambayo Yesu ilienda kumjia, dhambi ilihukumiwa katika mwili wa Yesu ili sisi tuwe na haki. Sikia rafiki yangu, nataka nikwambie kitu katika maisha. Kuna watu waliopitia changamoto katika maisha, katika dunia, akiwemo Yesu Kristo. Ukianzia bustani ya Gethsemane, Ukiambia pia anapelekwa kwa Pilato, anabebeshwa msalaba, anapelekwa kwa Pilato, anachukuliwa kwa Pilato, anapelekwa tena Kalvari, fuvu la kichwa, sehemu fulani ambayo inaitwa fuvu la kichwa, anapelekwa hapo Goligota. Yesu Kristo alikuwa na mzigo wa ulimwengu, dhambi ilikuwa imemlemea. Nataka nikwambie shida ni dhambi iliyoko ndani yetu. Nataka nikueleze vitu viwili tu. Kuna dhambi ambazo ni za aina mbili. Kuna dhambi ambayo ilitokea tangu wazazi wetu walivyo, tuliondoka katika mlolongo wa upendo wa Mungu, tulitengana na Mungu. Nataka nikwambie kitu, shida ni dhambi. Tulitengana na upendo wa Mungu, tulitengana ingawa kwa lugha ya Mgiriki wao wanasema ni amaritia, yani ni dhambi ambayo ina separate kwa Kiingereza, ni dhambi ambayo inatenganisha, inaweka uzio. Mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini sasa anawekewa uzio wa kuto kumwona Mungu, wa kuto kucommunicate, wa kuto kuwasiliana na Mungu. Sasa hapo nataka nikuoneshe kitu fulani, rafiki yangu mtazamaji. Tukiendelea kuangazia nimekombolewa masomo yetu, ni lazima tuangazie kwa mwanadamu. Lengo la Mungu la mwanadamu, cha kwanza ni kuishi milele, cha pili ni kuwasiliana na mbingu, cha tatu ni kumwabudu Mungu akiwa ni Mungu mkuu na mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa na Mungu, aliumbwa na Mungu adhihirishe upendo wa Mungu na akisi tabia ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu alipotenda dhambi alitenganisha, alifanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, alijitenga na Mungu, akajitenga na sura na tabia ya Mungu. Hiyo ni dhambi sasa ambayo nimesema ni dhambi ambayo ina separate, ni amalitia, inatuondoa katika mlolongo wa mwanadamu. Nimekwambia ni amaritia, ni dhambi ambayo mwanadamu yoyote, awe mzungu, awe Mwafrika, awe kabila lolote katika ulimwengu unaoitwa mwanadamu, hiyo dhambi ilikuwemo amaritia. Lakini pia kuna dhambi ambayo ni matokeo ya amaritia, inaitwa dhambi pia. Kwa Kiswahili inaitwa dhambi. Ni matokeo ya dhambi ya kujitenga na Mungu. Ndipo wanadamu sasa tukafanya kitu kimoja kinaitwa makosa, na dhambi ambayo tunazitenda za kawaida ni dhambi ambazo za kutenda, ni matokeo ya kuto kujiungamanisha na tabia ya Mungu na upendo wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikuoneshe kwamba dhambi ya kwanza ambayo Adamu na Eva walifanya ilitufanya tutengane na Mungu. Kwa hiyo ilitufanya tupoteze haki, tupoteze wema. Ndio maana mwanadamu yoyote, Biblia iko wazi inasema hakuna mwanadamu aliye mwema. Wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tumepungukiwa na utukufu. Nakwambia shida ni dhambi. Kama wewe unatamani kuwa mwema, usithubutu hata kujitahidi kufanya mambo yako. Hata ukifanya mambo mema zaidi, hata ukisaidia watu, hata ukifanya jambo jema zaidi, hauwezi ukaondoa kitu kinaitwa amaritia. Ni dhambi iliyotutenganisha, ni dhambi ambayo asiria moja kwa moja tumeshatengana na upendo wa Mungu. Jambo la pili, katika hiyo dhambi tukafanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kifo cha milele, hukumu ya kuweza kuviolate au kushindwa kutii amri za Mungu inatufanya tupate tufe milele. Ni kufa kabisa, na Mungu mpango wake ni kuishi milele. Jambo la pili ni kupoteza tabia ya Mungu. Angalia hata tabia ya Mungu ilivyo, watu wanauana, watu wana kinyongo katika maisha yao, watu katika maisha hawapendani. Biblia inasemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Utampendaje sasa kama hauna nguvu ya Mungu? Hauwezi ukampenda, hauwezi ukampenda. Lazima tuangalie jambo jingine ambalo tulipoteza. Tulipoteza sura ya upendo wa Mungu. Tulipoteza hiyo, tulipoteza sura ambayo Mungu mwanzoni alituumba. Akili zetu zikanyong'onyea. Akili zetu zilinyong'onyea. Lakini Yesu katika pambano la mwisho, Yesu katika pambano la mwisho akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Nataka tusome kitu kimoja hapa. Warumi 6:23. Nataka tuende kwa haraka. Warumi 6:23. Warumi 6:23 anasema, Biblia inasema, Biblia yangu inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni kifo. Nimeweka vizuri Kiswahili cha kisasa. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni kifo. Lazima zawadi anayotoa Mungu ni uhai kwa milele katika kuungana na Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo tukiangalia Yesu katika pambano la mwisho, tunaangalia sasa Namna Yesu alivyoweza kuvumilia machungu, namna Yesu alivyoweza kuvumilia changamoto, namna Yesu alivyoweza. Hakuna mwanadamu aliyevumilia changamoto ambazo zilikuwa nzito za hukumu ya ulimwengu isipokuwa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu akasema msalabani imekwisha? Na hilo ndilo somo langu. Kwa nini Yesu akasema imekwisha katika hili pambano la mwisho? Tumeona ametoka Golgotha, tumeona amekuja, ametoka Gethsemane, Golgotha, anakuja Calvary, anawekwa pale na watu wawili. Yesu Kristo anateswa. Wengine hawawezi kuamini hili, lakini nataka tu nikwambie, soma vitabu vya historia, soma vitabu vya historia vizuri, soma Biblia yako vizuri. Mwanadamu aliyekufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi alikuwa ni nani? Ni Masihi Yesu Kristo aliyezaliwa na mwanadamu, aliyezaliwa na mwanadamu. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya pointi ambazo tunakwenda kuzitafuta. Kama una karatasi andika, kama una sehemu fulani andika. Kitu cha kwanza ambacho Yesu kilimfanya afe msalabani akasema imekwisha. Neno imekwisha hapa, nataka nikuoneshe kitu kimoja. Neno imekwisha, neno hili imekwisha katika lugha, nataka nilitaje lakini nitalielezea kwa Kiswahili. Ni tetelestai. Tetelestai. Teleo, imekwisha, complete. Hili tetelestai ni neno ambalo ni la kawaida. Sasa lengo langu sio kuangalia maana ya tetelestai. Lengo langu ni kuangalia mpangilio wa sentensi, mpangilio wa sentensi, structure, syntax, syntaksia ya sentensi. Hili neno lilivyotumika limeonesha hii ni kitu kinaitwa ni perfect passive indicative. Kwa Kiswahili cha kawaida tunasema huu ni wakati uliopo timilifu. Wakati Yesu anasema imekwisha, imekwisha, anamaanisha sasa kwa lugha ya Kiswahili ya kwamba ni wakati timilifu, ila ni wakati uliopo lakini timilifu. Nataka nikuoneshe kitu kimoja. Ili neno lilikuwa linamaanisha wakati Yesu amesema imekwisha, imekwisha, alikuwa ana maana kubwa sana. Yaani imeendelea kuisha na iko complete, yaani imetimilika. Hakuna kitu ambacho ulimwengu ulikuwa unashuhudia na hata malaika walikuwa wanashuhudia ya kwamba anafanya nini hii, akasema imekwisha. Tetelestai, imekwisha. Na kama hii imekwisha, ina maana gani hii imekwisha? Nataka tuitazame kwa wakati mchache tu. Imekwisha. Tumeona kwamba ni wakati timilifu ambao umetimia, umefanya kuwa kitu kimetimilika. Nataka tusome tu kidogo hapa, tuingie darasani tu kwa uchache tu kidogo, ili tuwe na maana ya neno imekwisha. Kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kuangalia ya kwamba neno imekwisha, neno imekwisha imetumika kama kitu kinaitwa complete, yani kutimia. Tuangalia kutimia nini? Imetumika kama neno inaitwa discharge, yani mtu ambaye anadaiwa deni, lakini akidaiwa hilo deni, lakini kuna mtu mwingine akamlipia, alafu akamwambia wewe ume be released kwa lugha ya Kiingereza, yani kwamba umesamehewa, nenda, haupaswi kulipa, ingawa una hatia, haupaswi kulipa. Kwa hiyo hili neno ukisema imekwisha lina maana kubwa, lina maana nyingi pia katika lugha ya asili ya kwamba hebu tuangalie nini imekwisha. Ndio lengo langu la kuangalia. Cha kwanza tuanze. Yesu Kristo alitabiliwa. Kwa hiyo ulikuwa ni utimizwaji wa unabii ya kwamba Yesu Kristo alitimiza, Baba alitimiza unabii, na Yesu Kristo kazi yake aliyotuma duniani imekwisha. Ukiangalia katika huyo Mwanzo, hata Mwanzo 3:15 utasoma na Isaya 53 anasema Yesu alilipa fidia ya makosa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona. Nataka nikwambie kitu cha kwanza katika maisha. Yesu alileta fidia ambayo ni fidia ya kwamba mtu yoyote akimwamini Yesu Kristo atapokea zawadi ya uzima milele. Kwa sababu kupigwa kwake, nataka nikuoneshe formula leo ya kupigwa kwake. Nataka nikuoneshe formula kwa nini Yesu alitimiza unabii. Yesu alitimiza unabii. Na kitu cha pili katika kutimiza unabii alifanya kitu kinaitwa upatanisho. Kwa Kiingereza wanaita atonement. Upatanisho, upatanisho. Kumbuka mwanadamu aliyetenda dhambi alipaswa kufa, na hicho ni kifo cha milele. Kwa hiyo Yesu hakuja kuondoa tu kifo hichi cha kawaida. Sio mpango wa Yesu. Mpango wa Yesu Alikuwa haogopi kifo cha kawaida, kifo cha kwanza ambacho wanadamu wengi tunaogopa, lakini mpango wa Yesu ilikuwa ni kuogopa kifo cha milele. Kifo cha milele, alisema ya kwamba nisipokufa kifo cha milele mwanadamu hawezi akaokolewa. Kwa hiyo alifanya kitu kinaitwa upatanisho, yani kafara zote zilizokuwa zinamwakilisha yeye. Ndio maana nakwambia alitimiza unabii, zimekoma. Ndio maana wakati Yesu anakufa, pazia la hekalu likapasuka vipande. Utasoma vizuri, tunakwenda tunapoelekea miisho, anasema upatanisho. Upatanisho ni nini basi? Upatanisho ni kufanya kwamba kwa sababu tulijitenga na Mungu, wanadamu wote tuweze kupata haki ya Mungu na kuhesabiwa wenye haki kupitia Yesu Kristo. Na hata Baba alikuwa ndani ya Kristo akifanya upatanisho. Utasoma katika Wakorinto wa pili 5:19. Yesu Kristo alikuwa ndani ya Baba akifanya upatanisho, akifanya atonement, upatanisho, na upatanisho ilikuwa ni wa milele. Kitu kingine aliweka kitu kinaitwa Agano Jipya. Agano Jipya, usiseme kwamba kulikuwa Agano Jipya, ni kwamba ni agano la neema, ya kwamba mwanadamu yoyote akiamini Yesu Kristo, akiamini tu Yesu Kristo, ni lazima ahesabiwe haki kwa imani. Haki kwa imani, ni lazima ahesabiwe ya kwamba ana haki kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yetu, yuko ndani yake. Sasa anasema nini basi? Utasoma kitabu kinaitwa Warumi 6:23. Utasoma pia, utasoma hiyo kwa habari ya fidia. Utasoma kitabu kinaitwa Warumi 8. Warumi 8:1 anasema, kwa maana hakuna hukumu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima iko ndani yao. Kwa hiyo tunaangalia kitu kimoja, ukiwa na Roho wa Kristo, ukiamini Yesu Kristo, hauhukumiwi kifo cha milele, utapasua kaburi. Hapa tunajifunza kitu kimoja, Yesu Kristo alikuja kutatua jambo la kwanza, kifo cha milele. Jambo la pili, Yesu Kristo alikuja kurekebisha tabia, alikuja kutransform, alikuja kutupatia tabia na Mungu ili tuweze kuakisi tabia yake. Jambo lingine ambalo Yesu alikuja kulifanya, alikuja kufanya urejeshaji wa mwanadamu kuambatana na Mungu katika njia zake za kweli. Alikuja kusema ya kwamba utii ni kanuni ya kimbingu, na kama tukiifuata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutaweza kushinda. Basi nikwambie kitu kimoja ambacho tunatamani tukijue leo, ya kwamba kuna kitu kinaitwa vita kuu katika maisha. Kuna kitu kinaitwa wema na uovu. Yesu Kristo alijaribu, Shetani alijaribu kupambana na Yesu katika msalaba wa Kalvari, na Yesu akasema imekwisha. Imekwisha nini? Jambo la kwanza, imekwisha katika kutenda dhambi. Imekwisha katika kutenda dhambi. Kuna wanadamu, kuna marafiki zangu walisema ya kwamba mwanadamu anawezaje akashinda? Kwa hiyo dhambi ya mwanadamu inaweza ikashindwa kupitia Yesu Kristo. Hakuna dhambi mwanadamu ambayo hawezi akaacha kushinda, maana Yesu amesema imekwisha. Ni lazima ushindi wa dhambi na uhakikisho wa minyororo ya dhambi. Hata kama umefungiwa, imekwisha. Hata kama una changamoto katika familia, imekwisha, imekwisha. Hakuna dhambi usiyoweza kushinda, hata kama una addiction, hata kama una uraibu. Yesu anasema imekwisha, imekwisha. Minyororo ya dhambi imekwisha, minyororo imekwisha, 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 imekwisha. Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba Yesu Kristo aliposema imekwisha msalabani, akaleta tumaini la milele. Na alipoleta tumaini la milele, wanadamu wote wakakombolewa. Wanadamu wote wakakombolewa. Usikate tamaa katika maisha. Chagua, usikate tamaa katika maisha. Hata unapitia changamoto, Yesu alizipitia, amesema imekwisha. Ukiamini tu utapokea uzima. Ukiamini tu katika shida yako, Yesu akasema imekwisha. Imekwisha katika mambo yako, imekwisha katika changamoto yako, imekwisha katika kutenda dhambi, imekwisha katika nafasi ambayo Bwana alikuchagua. Imekwisha, imekwisha, hakuna hukumu. Imekwisha, hakuna kutoa kafara. Imekwisha, hakuna kulia na dhambi. Imekwisha. Nataka nikualike tunapoangalia Yesu alivyoteseka, Chagua leo kumtumikia Yesu Kristo. Chagua leo kuacha dhambi. Chagua kuomba ili Mungu akupatie nguvu ya kiroho inayotenda kazi katika utii. Chagua, nataka nikuite, chagua. Oh, unanisikiliza? Chagua leo. Chagua leo ya kwamba Yesu Kristo akawe na maisha mapya, akaweke tumaini la uzima ndani yako, hata kama una jambo fulani. Maana alisema imekwisha. Nguvu za giza zote zinazokusumbua Yesu akasema hazina thamani. Shetani hana uwezo wa kukutamu, shetani hana uwezo wa kukuharibu, hana kabisa uwezo, hana. Biblia inasema imekwisha. Yesu alivunja minyororo ya nguvu ya shetani. Kwa hiyo ukiamini Yesu, hata kama unasumbuliwa na nguvu za giza, imekwisha. Hana uwezo, hana maarifa ya kuwasiliana na mbingu kutuhukumu. Shetani hana uwezo, imekwisha. Nataka tuombe. Imekwisha. Amini tu ya kwamba Yesu Kristo ukimwamini, ukiomba, imekwisha. Imekwisha. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu imekwisha. Asante kwa sababu ulivumilia mateso. Asante kwa sababu nguvu ya Mungu ilionekana katika mataifa na katika ulimwengu. Imekwisha Yesu, imekwisha kutembea kwenye dhambi. Imekwisha Yesu kutembea na nguvu za giza. Imekwisha Yesu kutembea na changamoto na wasiwasi na mizigo na mashaka. Imekwisha Yesu kulia katika nguvu za ibilisi. Imekwisha Yesu katika mambo machafu ya kiulimwengu. Tembea katika mtoto wako anayesikiliza leo, mguse kwa neema yako, tupatie tumaini katika jina la Yesu, amina.
Amen.